Kama njia moja ya kuimarisha usalama barabarani, kampuni ya matatu ya Meiso imeandaa warsha kutoa hamasa kwa madereva wake ambao ni zaidi ya 200.
Kwa majina mimi naitwa Paul Kenywa Rutere, chairman wa Meiso Sacco. Meiso Sacco ni kampuni ya usuguzi ambayo inabeba abiria kutoka Meru, Marsabit, Meru Kenya, Isiolo, Nakuru, Isiolo, Nairobi, Isiolo na Nanyuki. Siku ya leo tulikuwa tumeleta wafanyikazi wetu kama drivers ili wao na mafunzo juu ya mambo ya usalama barabarani. Leo ilikuwa sensitization day. Leo tumefunga kazi zote mahali magari yote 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 leo tumesimamisha ili driver wetu waweze kusoma. So siku ya leo sana sana tulikuwa na watu wetu wa county traffic commandant, we have base commander. Pia tulikuwa tumeita watu wa SHA because tunataka madriver wetu wote wawe compliance as far as the medical cover is concerned. That is one of the reasons ile serikali siku hizi inaimisha. So we want all our drivers wawe na SHA so that they can be able to take care of themselves. Pia wanaweza shughulikia watoto wao na wengine wote. So already the registration is on because we have those staff from this particular point. Pia tuko na watu wa insurance. Kwa matatu we normally cover 10 passengers. It is only the passengers, the PSV passengers who are covered kwa gari. Lakini driver is never covered. So pia leo tulikuwa tumeita watu wa insurance company so that we can be able to register our drivers so that also they can be covered just the way the other people are covered. Then pia tuko na watu wa AA Kenya, wao pia tulikuwa nataka wakuja wafunze madriver yetu mambo ya road safety. You find that in Kenya these days tuko na shida sana kwa sababu drivers wanaenda course, after sometimes wanasahau. So we wanted to bring them on board so that we can be able to give them refresher courses so that they can be able to understand what is normally required of them. So kwa jumla we had a good time. We have more than 200 drivers. Tuko na magari karibu 200 leo tumesimamisha na tumesema wacha leo wasome because Meiso Sacco is one of the biggest giant SACCOs in Eastern Central Africa, in Northern or Eastern Kenya. So sometimes back also the NTSA, it's one of the requirements to have sensitization seminars for watu wa matatu. So as we are doing this, we are doing it so that we can be able tutimishe ile mambo NTSA wanahitaji for these bigger SACCOs. So as you can see, we have our traffic, our county traffic, we have the base commander with us. Ameongea na ameonyesha wafanyikazi wetu, madrivers, what is required of them, the do and don'ts which is required. And before the end of the day, our drivers of Meiso Sacco watatoka hapa kama ni watu ambao wamekomaa. We had very minimal cases of accidents. And with this seminar, we are going to have zero accidents. So hiyo ndio nimeweza kusema, that's why we have been here. That's why we have spent the whole day here. That's why we have closed all our offices. We have stopped all our vehicles, more than 200, so that we can be able to get knowledge. We know knowledge is power.
Mwenyekiti huyo wa Meiso akielezea baadhi ya changamoto wanazokutana nazo barabarani.
The biggest problem we have in road safety is unmarked road signs. We have areas where we have the zebra crossings. We don't have anything like that. Or sometimes even we have them, but our drivers may not be able to understand what it means. So kama leo wamekumbushwa most of these things which they learned long time ago wakati walikuwa wameenda class ya mambo ya driving. So they have been reminded about the road safety.
Ni wakati wa kikao hicho ambapo serikali iliombwa kurekebisha bima ya SHA ili madereva wasihangaike wanapotafuta huduma hospitalini.
Huku pia serikali ya gatuzi la Isiolo ikiombwa kujenga kituo cha magari.
Kwa majina ni Mohamed Ahmed Dair, mimi ni official wa Meiso Nissan Operators Sacco, na tuliweza kuhimiza madereva wetu kuzingatia sheria zote za barabara, kuchunga maisha ya watu na pia hata other road users. Also, I'm a representative of National County Transport and Safety Committee member of Isiolo. So this jukumu ya leo pia ni jukumu yangu kuhakikisha kwamba sheria za barabara zinatumika na zinafanya kazi vizuri. Na leo tumeweza kutrain zaidi ya madereva 200 na conductors, na it was very successful. Kama SACCO, we want to be among the leading SACCOs in Kenya. Sio Isiolo, we are not targeting to be the leading SACCO in Isiolo. We want to be the leading SACCO in Kenya, to be among the best. Hata kama hatuwezi kuwa number one, tuwe among the top 10. Kwa maana that is why we brought our staff together here, tuwafundishe na how to handle clients, customers, vile wanaweza kuhandle, usalama barabarani. Naona kwa maana jinsi unavyo handle customer ndio atakuja kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo tunaomba kaunti zingine, tunashirikiana na kaunti zile mahali tunafanya na tuna make sure that we pay all our levies on time. Hakuna siku tumechelewesha kulipa levies. Kama Nairobi County tunalipa on time, Nanyuki County tunalipa on time, Nakuru tunalipa, Isiolo, Meru, Marsabit, all the counties we are operating, we ensure that all the levies are paid on promptly, because we usually pay monthly seasonal parking na tunalipa promptly. Kwa hivyo tunaomba hasa county government ya Isiolo wahakikishe ya kwamba watafute pesa vile wanaweza kutupanulia hizi stage. Hii stage iko a bit congested, imekuwa mushroomed by kiosk. Waone kama vile wanaweza tafuta pesa tupanulie hii stage, main stage, na pia tuwe na another bus park, because ukiangalia the town is growing. Barabara hii mpya ikifunguka hii ya Isiolo, Garbatula, Modogashe, Garissa, Wajir mpaka Mandera, it will attract a lot of public service vehicles. Na kama hatutakuwa na alternative bus park, everybody ataenda kutafuta tu mahali ya kubebea ndani ya town, and town is congested, na tungependa sisi kama wahudumu wa biashara kucongest town, na tuko tayari kufanya kazi na county government ya Isiolo kuensure that everything katika matatu industry ina run smoothly. Kwa hivyo tunaomba tuwe na alternative bus park, hata kama ni ile shamba ya prisons ile His Excellency the President alikuja kufungua juzi, hata kama a portion can be set aside ya kuweka alternative bus park ya kusaidia ile magari yote kuanzia Ngaremara, Archers, Marsabit, Moyale, Garissa yote mpaka Sericho yote ziweze kubebea pande hiyo Merti, so that itasaidia ku decongest town na it will create job opportunities na alternative livelihood for residents of Isiolo.
Kwa upande wake, mwakilishi wa AA Kenya alihimiza madereva kuwa na leseni iliyo sawa sawia na kupata mafunzo mara kwa mara.
Naitwa Gladys Maina, nafanya na AA of Kenya. Mimi ndio nimesimamia branch ya AA Isiolo branch na niko na wenzangu hapa. Tuko hapa sababu wa mwaliko wa Meiso Sacco, tukitaka kueleza ama kukumbusha madrivers wa Meiso Sacco ya kwamba road safety ni jukumu yao, sababu tumeona madriver wengi wako na challenges. Saa zingine unapata hata driving license zao wamesahau kurenew, na hiyo inaleta changamoto sana, sababu akipatana na traffic barabarani itabidi asimame na aweze kuchukuliwa hatua sababu ako hana license kwa huo muda. Na tumekubaliana na wao, sisi tutawasaidia kuangalia hizo licenses zao kama ziko valid hata kwa eCitizen, na kama mtu amesahau kurenew tumuonyeshe njia ya kurenew. Wale wako na classes ambazo haziingiani na gari yenye anapeleka, tumekubaliana na wao watakuja ku upgrade kutokana na usaidizi wetu. Pia tumeongea kuhusu refresher courses. Kama mtu anasikia ako na upungufu Wa kupeleka gari, sababu gari kupeleka si kupeleka gari tu, lakini pia kuna signs barabarani zenye zinamuongelesha. Akuje tufanye kitu inaitwa refresher course so that tuweze kupunguza accidents along barabara hii yetu kuja Isiolo.
Hatua hii ya kampuni ya Meiso ikishabikiwa pakubwa na idara ya trafiki gatuzi la Isiolo.
Jina naitwa Philip K. Langat, County Traffic Enforcement Officer Isiolo. So siku ya leo my expectation ni kwamba wale madriver wote wamekuwa trained. The number was big na nimefurahia ni watu ambayo walikuwa tayari kujifunza. Pia nimeona nidhamu yao tangu niingie hapa last year mwezi wa 5, cases ya drivers ya Meiso hakuna. Nasema ni zero kwa sababu hatujai rekodi yeyote. They are disciplined, na mimi nawaomba pia waendelee kuwa disciplined sana sana kwa kazi ya barabara. Ile mafunzo wamepata leo, we are also trained to train. Base commander ametrainiwa, mimi pia nimetrainiwa kwa mambo ya traffic management na pia mambo ya usalama barabarani. So sina mingi, nasema tu tutazidi kusomesana nafasi ikipatikana. So inasemekananga mgema akisifiwa tembo litia maji. Ile madriver tumewatrain leo, the leadership of the Meiso Sacco make a follow up kuhakikisha ile mafunzo wamepewa watilie maanane and also to bring other people on board kung'ang'ana na mambo ya usalama barabarani. Tukifanya hivyo, serikali anataka ile mwaka inakuja vision ya 2030 iwe ajali imepungua by 50%. So it is responsibility ya kila mtu ahakikishe ameelezana kuhusu usalama barabarani. Na kwa madereva, kwa sababu wewe ndio in charge, mtu akiingia kwa gari, imbia wimbo, buckle your belt every trip every time. Hiyo ndio iwe wimbo ya madereva vile nimewaeleza kwa siku ya leo.
Langat akitoa himizo hili kwa waendeshaji bodaboda.
Ajali ya barabara hapa area ya Isiolo sana sana inahusu sana sana, hatuna mingi sana, lakini ile kidogo kidogo inapatikana inahusisha watu ya bodaboda, na tumefanya kikao na hawa na hatutachoka, tunaendelea kufanya kikao na hawa tuhakikishe amepata mafunzo kama hii watu ya Meiso drivers wamepata siku ya leo. I've been engaging their chairman, but we have not met very often because unajua wakati watu wanapenda kitu hata wanang'ang'ana kutafuta, but our duty is kuhakikisha every time we call them and we teach them.
Ripota 001 Kamachu TV.